Kamisheni ya ngumi. Bana, kwanza hongera sana, kijana mdogo unaupiga mwingi. Muda mfupi ambao umeingia kwenye ngumi umeleta mabadiliko makubwa sana, una brainstorm sana ubongo wako. Ni kipi haswa ambacho ni siri kuweza kuyafanya mabadiliko kwa haraka zaidi?
Asante. Ila sidhani kama ni kijana mdogo sana, ni kijana wa zamani kidogo, sio kijana mdogo.
Yeah.
Lakini pia tunashukuru kwa appreciation yenu. Lakini pia ni kweli tunajaribu kupambana kuona tunafanya mabadiliko kadri serikali ilivyotuagiza, lakini haya mabadiliko si kwamba yanatokana na sisi pekee, lakini pia wadau wote wa ngumi wamekuwa tayari kukubali mabadiliko na tunakwenda, ingawaje kuna changamoto za hapa na pale ambazo hatuwezi kuzikataa, lakini tuwashukuru wadau wote wa mchezo wa ngumi ambao wanatamani kuona haya mabadiliko na wako tayari kupata haya mabadiliko, na sisi kama commission jukumu letu ni kuhakikisha kuona tunapata haya mabadiliko.
Naam. Huwa una feel vipi unavyosikia baadhi ya promoters lakini pia baadhi ya wadau mbalimbali wa ngumi wakilitaja jina lako na kusema kwamba umeleta mabadiliko makubwa ndani ya muda mfupi na kusema kwamba hata nafasi uliyoipata inakufit kama imekuswitch hivi?
Hakuna binadamu asiyependa kuambiwa mazuri. Kwa hiyo ni ile tu sasa hayo mazuri yasikuharibu au yasikupe matatizo mengine ukajiona kwamba ndio umefika ndio umemaliza. Lakini mimi nashukuru kwamba wameona kuna juhudi tunazifanya, mimi pamoja na viongozi wangu wa commission, lakini pia niwashukuru wao kama nilivyosema hapo awali kwamba ukiona mambo yanakwenda na watu wanakupa hizo pongezi ni kwa sababu pia nao wamekubali hayo mabadiliko na wamekubali kwamba sasa ni wakati wa kubadilika na tuende mbele. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru wadau wote wa mchezo wa ngumi na tuwaombe kwamba ushirikiano huo usikome sasa mpaka pale tutakapofika nchi ya ahadi ambapo kila Mtanzania, kila mwanamichezo wa masumbwi anatamani tufike.
Utofauti ni upi kati ya kule ambapo ulikuwepo Baraza la Michezo Tanzania kwa maana ya BMT na huku ambapo umekuja? Kule nafikiri ulikuwa unapambania almost michezo yote Tanzania, lakini this time umekuja sehemu ambayo utakuwa una deal zaidi na mchezo wa ngumi. Utofauti ni upi?
Utofauti kwa baraza ama kwa serikalini huko ni kwamba tunafanya kazi kwa miongozo ambayo ipo na tuna maelekezo, lakini kwenye commission ama kwenye vyama ni sehemu ambayo watu labda wao wakiingia wanaamini kwamba ni utawala binafsi. Kwa hiyo moja, inatakiwa uweze kujua kila mtu unayefanya naye kazi yuko namna gani na uweze kudili naye uende naye vizuri. Mifumo ya huku ni wewe pekee au wewe na kwa maana ya commission muitengeneze. Uzuri wa serikalini mifumo ipo, kwa hiyo unatakiwa ufuate hiyo mifumo, ufuate hizo taratibu. Sasa huku inatakiwa uzitengeneze taratibu na utengeneze mifumo ambayo unaamini itawapeleka mbali. Kwa hiyo kidogo inaweza ikaleta ugumu ukiwa kwenye vyama kama hautatengeneza mifumo kwa kushirikiana na wadau ambao wapo serikalini. Mtu yote anaweza akaja akakutana na hiyo mifumo ni ikamuongoza ikafanya kazi na pale akikengeuka basi mifumo hiyo pia itamwajibisha. Sasa kwa hiyo inaweza ikawa utofauti ukawa huo, lakini zote ni kazi za serikali, zote ni kazi za umma. Kwa hiyo ni muhimu tukafuata misingi ile ya serikali na tukafuata misingi hii ya watu ambao pia tunawaongoza.
Naam. Kama kiongozi imekuwa ni kama slogan ya kawaida sana kwenye mchezo wa ngumi ya kusema kwamba mcheza kwao hutunzwa. Mara nyingi mabondia wanapokuja hapa ama mabondia wetu wanaposafiri kwenda nje, ukimaliza round tu usipoanguka ama usipomwangusha mtu basi anapewa ushindi mara nyingi ambaye yuko nyumbani. Nafikiri ni unfair result kwa wapenda ngumi. Watu wengi tunakuwa tunatazama, tunaona matokeo si rafiki, unaona kabisa fulani kapigwa lakini hakushinda. Mnaingia vipi kulimaliza hilo?
Moja ni kuchange mentality ya watu wa ngumi kwamba wao wanaamini kwamba ukipambana na bondia kutoka nje ama sisi tukitoka huko kwenye nchi za watu tusipompiga mtu kwa knockout tukimaliza round majaji watakupa tu, watampa tu mwenyeji mshindi. Lakini sidhani kama ni linatujenga au linatuweka kwenye mazingira ya kuwa washindani. Tumekuwa tukiwahimiza majaji pamoja na waamuzi kwamba kama bondia amepigwa, amepigwa, na ndio kweli, ili kuwapa pia nguvu na morali mabondia wetu wajue kwamba wanatakiwa wafanye mazoezi na wafikie viwango, kwa sababu ukiendekeza hiyo bondia anaweza akajiona ni bora Kwa sababu tu umempa ushindi wakati sio bora, na ili uwe bora lazima upambane na walio bora na ushinde kwenye mazingira yoyote yale. Huko nyuma kwenye mpira wa miguu watu walikuwa wanaamini ukienda nchi za nje huwezi kushinda, lakini sasa hivi tumeona vilabu vyetu vinashinda nje, wanashinda ndani, na wakija wageni pia wanashinda ndani na wanapewa ushindi. Sasa hiyo inakujengea nini? Inakujengea ubora na ujue kwamba kwa namna yoyote nachohitaji ni kuwa bora tu, kwamba nitapata matokeo sehemu yoyote. Kimpiga knockout itakuwa vizuri zaidi, lakini kama bondia kutoka nje ya nchi atakuja na atashinda hata kwa pointi moja, apewe ushindi, kwa sababu hicho ndio alichostahili na hiyo ndio haki yake, ili huyu bondia wetu pia akaji aone aliteleza wapi na wakati mwingine aweze kupata ushindi.
Swali la mwisho, kwenye football kuna kitu kinaitwa match fixing. Mara nyingi hilo ni kosa kubwa sana kisheria. Tunasema upangaji wa matokeo. Ukigundulika unaweza ukafungiwa ama ukapigwa faini kubwa. Kwenye ngumi pia hicho kitu kipo. Mtu anamtafuta aidha bondia ambaye ni dhaifu ama mtu anamlipa opponent wake ili mradi aweze kupanda rank. Mnaingia vipi kulidhibiti hili, kwa sababu pia linatia doa baya kwenye mchezo wa ngumi?
Bahati mbaya sana kama ulivyosema, au bahati nzuri, hayo ni makosa ambayo hayakubaliki kwenye mchezo wowote. Match fixing pamoja na kutumia madawa ambayo hayakubaliki kwenye michezo. Hiyo ikigundulika, bondia unafungiwa maisha yako yote kushiriki kwenye mchezo. Kwa maana kwa lugha nyepesi, hiyo ni najis kwenye michezo. Nafikiri kumekuwa na hayo mazoea, kumekuwa na hizo taratibu na watu wanaona kitu cha kawaida na wanajisifia. Tumeendelea kuwapa elimu, tumeendelea kuwaeleza kwamba hicho hakikubaliki, na baada ya kuwapa elimu kitachofuata ni kuchukuliana hatua, na hatua zitakuwa kali kwa sababu tutakuwa tunaharibu mchezo wenyewe. Kwa hiyo sidhani kama ni swala la msingi kuchekea kuona watu wanafanya match fixing, kwa sababu kwanza halituonyeshi kama ni watu bora, huwa linatuondolea ubora. Tunaweza tukawa tunaamini kwamba bondia fulani ni bora, lakini kumbe ananunua watu wampige, lakini sivyo. Kwa hatutapata washindani kamili wanapokwenda kupambana huko nje. Kwa hiyo kama kamisheni ya ngumi pamoja kushirikiana na serikali na baraza, tutachukua hatua za makusudi kuona tunafungia ama tunawapa adhabu kali wale wote ambao watagundulika wanafanya swala hilo.
Nami nikupe hongera na natumaini baada ya miaka 3 tukikutana, basi kamisheni ya ngumi itakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Basi tuombeane heri.